Kwa hii hali ambayo inaendelea ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, una kipi cha kumshauri Murtaza Mangungu? Aendelee bado kuhudumu katika kikosi cha Simba ama abwage manyanga, pengine kujiweka pembeni na kujiondoa katika hizi lawama ambazo moja kwa moja mashabiki wanamlaumu Mangungu timu pale ambapo inapofanya vibaya?
Nadhani nilitamani kuona Mangungu angefanya maamuzi kama aliyafanya Dr. Mnette Mshindo Msolla kipindi ambacho anakiongoza kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kumbuke msimu wake ulikuwa ni msimu mgumu kwelikweli, msimu ambao Young Africans ilipitia katika nyakati ngumu, nyakati za bakuli, lakini aliendelea kusimama imara na yeye ndio akaanzisha miongoni mwa watu ambao walikuja kuanzisha ile kubwa kuliko watu wachangie changie Young Africans. Kipindi ambacho anaingia GSM nadhani alikaa msimu mmoja peke yake, baada ya hapo akabidi aachie ngazi na muda wake ulikuwa bado kuendelea kuitumikia Young Africans, lakini kutokana na demand ya timu, namna ambavyo watu wanatamani kuona sura mpya, watu wanatamani kuona changamoto mpya, akabidi apishe kwa wema. Sasa hiki ambacho sasa hivi anapitia Murtaza Ali Mangungu, mwenyekiti wa Simba, nadhani pia na yeye angejaribu tu kufanya maamuzi ya busara ya kuachia timu ili kuthibitisha kwamba changamoto ya Simba sio yeye. Changamoto ya Simba kuna baadhi ya watu wanakwamisha Simba isifanye vizuri, lakini kitendo cha kuendelea kung'ang'ania kinatengeneza taswira na sura mbaya kwamba huenda Murtaza Ali Mangungu kwenye kikosi cha Simba anafaidika, na ndio maana hataki kuachia ngazi, kwa sababu kama kuna watu ambao walikupa hayo madaraka ya kukaa kwenye kiti alafu pia umeona sasa hawakutaki kwa wingi wao, so far ni jambo la busara na la heri, unaweza ukakaa pembeni. Maisha yanazunguka, leo kesho unaweza ukarudi tena kama utaondoka vizuri. Aliondoka Barbara Gonzalez lakini amerejea tena kwenye kikosi cha Simba. Kina Magori waliondoka lakini wamerejea kwenye kikosi cha Simba. Namna ambavyo utakavyoondoka ndivyo utatengeneza nafasi nzuri siku ya pili ukitaka kurudi, pasiwe na maswali mengi ya kujiuliza. Lakini kwa hiki ambacho anakifanya Murtaza Ali Mangungu, nadhani anatengeneza taswira tofauti kama ni mtu ambaye hawezi kuishi bila ya Simba, kwa sababu kitendo ambacho anapitia sasa hivi, hali ambayo anapitia sasa hivi ni ya kumdhalilisha mwenyewe binafsi, kwa sababu ukimzungumzia Mangungu ni miongoni mwa watu wakubwa sana hapa nchini. Experience ambayo uko nayo, umri ambayo uko nayo, uongozi katika nyadhifa tofauti tofauti kuanzia za kiserikali na kadhalika. So unakuwa na kung'ang'ania kwa hali hii kunapelekea kuonesha kwamba huenda una changamoto wewe, na ndio maana hautaki kupisha kuacha changamoto zitatuke.
Unahisi kwa nini mashabiki wengi wa Simba wanamlaumu Mangungu na kuto kulaumu viongozi wote kwa pamoja? Upande ule wa mwekezaji kule wala hugusu mara kwa mara, lakini upande huko Mangungu ndio watu moja kwa moja napeleka lawama zao.
Nadhani kwa jicho tu la kawaida, kwa sababu Mangungu ni mtu wa wanachama na wanaolaumu ni wanachama na wapenzi wa Simba. Kwa maana wapenzi wa Simba na wanachama wa Simba asilimia 51 zao zipo kwa Mangungu. Kwa hiyo Mangungu yeye ndio anapaswa kuwasikiliza wanachama. Wanachama pia wanapaswa kumlalamikia Mangungu kwa sababu Mangungu yeye ndio mwakilishi wao wanapoenda kwenye vikao vya bodi ya wakurugenzi huko. So kwa hiyo Mangungu hakuna namna yoyote ambayo anaweza akaepuka lawama ambazo analaumiwa yeye akalaumiwe Mo ama upande wa wawekezaji. Wao upande wa wawekezaji upo kivingine, ni kampuni nyingine inajitegemea, lakini wao wanaamini kwamba mtu wao ambao wamemweka pale kama mwakilishi wao, kama mtu wao wa kuwasemea ni Murtaza Ali Mangungu. So Mangungu ana jukumu la kujibu kila swali ambalo litaulizwa na nani? Na mshabiki, kwa sababu washabiki hawana sehemu nyingine ambao wanaweza wakaenda wakauliza maswali zaidi ya mwakilishi wao. Japokuwa mwenyewe Mangungu anasema kwamba of course kuna platform kama mikutano na kadhalika, lakini ukijaribu kufuatilia, just imagine mkutano ambao ulimalizika wiki chache zilizopita nyuma, unaona watu walikuwa na maswali mengi walitaka kuulizwa, wamenyimwa hiyo fursa, mkutano umehairishwa ama umemalizika pasipo watu wengine kuuliza maswali. Kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vimeenda wrong. Sasa mwisho wa siku hawezi kusema kwamba mshabiki aende akalaumu moja kwa moja mwekezaji wao, kwa maana tajiri wao Mo. Hapana, wao wana sehemu yao kulaumu, kwa maana Mangungu, FA Mangungu sasa kwenye vikao kwa bodi ndio aende akasema bwana, huku na moja mbili tatu, watu wangu wananisukuma wanataka moja mbili tatu, mbona vitu havitendeki? Mangungu like kama mbunge, yes, ndio akiingia bungeni inabidi naye miongoni mwa watu ambao wanatetea hoja upande wa wananchi wake. Lakini pia labda mtu Kama Magoli yeye akikaa bungeni atatetea upande wa mwekezaji wake. Is it? Kwa hiyo kila mmoja inabidi wakifika lazima wachallenjiana kwa hoja kwamba mimi nahitaji kitu fulani, nahitaji kitu fulani, nahitaji kitu fulani, timu ifanye vizuri, wananchi wangu wanafanyaje? Wananiuliza. So Mangungu jukumu lake kujibu kila swali ambalo mwana Simba ataliuliza, kwa sababu ndio sehemu na watu ambao waliomweka pale ni hao wanachama.
Shukrani sana Funga Meza.
Asante sana.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.